Kunazo baadhi ya groups ambazo ni professional na ziko recommended.
Okay.
Mfano, mtu anapokuwa na tatizo la madawa ya kulevya, kuna groups ambazo ziko wanaita Alcoholic Anonymous. Kiislamu wameweza kuiangalia katika mtazamo wa Kiislamu, iko pia Milatul Islam.
Okay.
Umeelewa? Watu wanakuja kwa pamoja, wanajaribu kuweza kusaidiana wale walio katika lile tatizo. Kuna watu ambao pengine wanakuwa wako na tatizo la Alzheimer.
Naam.
Umeelewa eh? Wanaona pengine wako na wapendwa wao, mara nyingi inakuwa ni katika umri ambao umekuwa mrefu, itakuwa ni wazazi wao ambao wanakuwa wanasahau.
Naam.
Waswahili wanasema amepiswa, lakini inakuwa sio kupiswa kwamba ni inakuja hivi hivi, ni ugonjwa.
Ni age yet, yeah, okay.
Umeelewa eh? Kwa hiyo na yule ni mtu kwamba anaweza kusaidika kwamba jamii yake ama familia yake kuelimishwa.
Okay.
Kwa hiyo unaweza pata saa nyingine kwamba kunazo groups ambazo ni za watu ambao wako na family members ambao wako na Alzheimer wanapatana, ama unaweza pata kwamba kuna groups za watu ambao wako na cancer ya wanakuja pamoja kuweza kuzungumza, ama wako na wapendwa wao ambao wako na kansa na wanashindwa kuelewa kwamba mbona huyu ndugu yangu yuko hivi, mpendwa wangu yuko hivi, niweze kufanya nini?
Naam. Naam, naam.
Kwa hiyo zile group ni muhimu za kuweza kusaidia.
Okay. Naam.